Uliza kwa ufupi, mimi nitalifanya yatakiwa salamu upige vipi? Asema kuna nusu salamu na salamu kamili. Yaani yeye amehesabu salamu alaikum wa rahmatullah, azunguke full. Asema kuna wengine salamu salamu, yeye ameita ni nusu salamu. Wajua kuna kupiga salamu. Kupiga salamu hata kama hukuzunguka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tutakwambia umepiga salamu. Tuko kwanza hapa, salamu umeipiga au hukuipiga? Umeipiga. Lakini sasa ndia bora katika kupiga salamu ni ipi? Maanake kuna watu ile salamu ina action mwanzo mpaka atie kasi. Wajua, wateni niwaambie kitu kimoja. Wakati wewe ukiketi tahiyatu, wakati wewe ukiketi tahiyatu, huu mkono wa kulia na huu mkono wa kushoto watakiwa hizi nta za vidole. Mzee hapo hapo keti tahiyatu, elekee kamera kule, niangalia na mimi, nta ya vidole iwe juu ya kwenye nta ya goti. Ni vipi nta yako ya goti? Ewa. Mkono wa kushoto ubaki hivyo hivyo, mkono wa kulia utaukunda, kidole kiwe chini, usiinue. Sijakwambia songeza. Mwanzo hakikisha nta vidole iko kwenye nta ya goti. Tumeona wengine hushika goti. Hashim, hako huyu mwenye kamera. Imekula kwao walioko kwenye. Nataka umtukue huyu hapa. Nataka utukue vile vidole kwenye magoti pale, vile vidole. Ngojea mzee. Mtukue yeye pale. Vile vidole, sura si muhimu, si haja kujulikana mwenyewe pengine huko hakuaga kamwe kwa ya huku. Umeona zile vidole ndo nataka muhimu. Vidole viwe kwenye ncha ya nini? Na hii kukaa huku ni wanawake na wanaume hawatofautiani. Mwanamke na mwanamume tofauti ni katika mwanamume hujiachia, mwanamke akafanya nini? Akajibana. Na utaona hata kwenye swala mwanamke atakayejibana. Wauliza wale wanawake leo wakitembea kujiachia achia. Ni ukosefu wa heshima. Wewe umeambiwa kwenye swala jifanye nini? Jibane, haje nje. Mwanamke we, mwanamke henda mkono wa kulia ukatoka huku mpaka ukaya kwa dara wa kushoto. Wewe ukitembea shatu itembea kwa kuiwa mara utasikia umekula makonde tu. Sasa ukishakukaa tahiyatu yataka hivyo. Mkono wa kushoto utabaki hivyo hivyo, mkono wa kulia kunja hivyo hivyo, ile kidole cha shahada. Sijakwambia kiinue, nimekwambia kunja. Haya, kunja. Ukikunja cha shahada kunja mkono wa kulia kunda wote ila kidole cha shahada. Sijakwambia ukiinue. Si zimeambata hizo? Ziambate hivyo hivyo, lakini zikunde, kidole cha shahada kibaki hivyo hivyo. Usikiinue. Wataka kumuonesha? Kidole umeona kimebaki vipi? Waanza kuipiga shahada. Sasa kuna wengine wanasema hicho utakigusisha na hichi, yani ila cha gumba na cha nini. Wengine wanasema la, hichi utakiweka hapa kufanya 53. Lakini mimi nataka nikuoneshe kitu kimoja tu, si kidole kimebaki pale. Wewe utasoma shahada, utasoma shahada, utasoma shahada, utasoma shahada mpaka ukifikia ashhadu an la ilaha, ndo akiinue sasa. Kiinue. Ewa. Sasa wale wenye kuharakisha, sisi tumeitukua ile thumma yuhariku, manake si kidole kilikuwa kotini, ukikiinua hutaharaki, hakitaharaki. Sisi hutukua kule kukitoa kimelala mpaka kuinuka ni kutaharaki tosha. Wengine wakasema kama Maliki na Hanbali wao utakiharakisha, ila watafautiana. Wewe wengi huifuatia tu bila kusoma. Umekwenda Saudia, amemwona mtu harakisha tena yeye atakuonesha toka Saudia. Wao kuna tofauti, si uharakishwa tu, huharakishwa kwenye dua, na kwenye dua hutofautiana. Hanbali wao upeleka kulia kushoto namna hii, Maliki wao ni juu chini. Sasa mmoja aliniuliza spidi, kwambia utategemea wewe speed governor yako umewekewa ngapi?
Ikiwa 80 utakwenda kwa 80. Sasa ikiwa huna speed governor ndipo pale. Alhasil, hakuna hadithi imeelezea utakipeleka mbio saizi gani wala gani. Haya ni wao, kila mmoja utamuona wewe, mwingine henda mbio, wengine utegemea na uzito wa kile chanda. Alhasil, huyu atabaki akisha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, huyu mzee huyu mwenye kiti tahiyatu, angalia kidole. Ehe, angalia kidole chako. Umeona, mwanzo atakuwa akiangalia mahala pa kusujudu, ila akisema illa Allah atageuza yale mato ayalete kwenye nini? Kidole. Angalia hicho kidole, endelea na shahada, endelea na shahada mpaka assalamu alaikum warahmatullah. Hufungui hono mkono hivyo hivyo, hapija salamu. Tukuone wewe salamu yako fuli ni haya. Sasa sikiliza namna ya kupiga salamu. Salamu yataka uianze na wewe waangalia vile vile kidole, sio uinuke kama sasa attention, sasa haya ndege ya tua au ndege ya ruka. Pale pale assalamu alaikum, ukishakutaja mimu ndo watano tuko assalamu alaikum ndo watani wa rahmatullah, kisha warudi pale pale tena wakiangalia kidole uko vile vile. Kuna watu kabla mwanzo, maanake ile salamu haifanyiki bila mikono kufanya, hakuna kufanya mikono. Sasa wengine mikono na kitwa, tuko hakuna mikono hakuna kitu. Angalia hivi hivi mimi assalamu alaikum wa rahmatullah, narudi tena nakiangalia assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio mmemaliza sasa swali. Sasa rusha ngumi, haina neno. Lakini kuna watu mwanzo kama umeambiwa husipige salamu na vidole ukiwa umefanya nini, umevikunda. Usipige salamu na ikiwa kichwa chiko chini mpaka uinue salamu. Wengine salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Huku huku salamu ianze huku, assalamu alaikum assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ndio umemaliza. Umefahamu? Tumeifahamu hii ni namna. Sasa hakuna salamu nusu, hakuna salamu kamili. Tuko sasa. Kuna baadhi kama Maliki, wao salamu kwao ni nini? Wao huipiga hiyo hiyo ikenda huku na huku, salamu alaikum warahmatullah, basi wao kwao salamu. Na sisi pia yafa. Sasa suala, umesahau ukianza mwanzo umeanza wapi? Manake wewe ni lefti. Je, ya pili utaileta huku? Ya pili utairudisha huko, kwa sababu ile ndoo yake. Tumefahamu. Saa nyingine utokea mtu ukawa umedangamana ile, ukimwona mtu amkuangalia sasa, wewe ukaona ushapiga huku, kumbe ndoo ya kwanza ile, salamu alaykum. Hii ya kwanza. Usiwe na tatizo. Ya pili salamu alaykum, kwa sababu hii ya pili ndio ya huku, ile ya kwanza yo yenyewe itajigawanya ende zake kulia. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri. Ewa, nije masala mamoja hapa. Kuna hao wanaoswali kwenye, poleni leo, kuna hao wanaoswali kwenye viti wa maanake nitaka kamera inione mimi, sawa? Kuna hao wanaoswali kwenye viti, tuko sasa, wanaoswali kwenye viti. Wajua ukiswali kwa kusimama, swala iliyoelezewa ni swala ya kuswali kwa nini? Kwa kusimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuswali qa'iman fa illam tastati fa qa'ida, ukiwa huwezi swali kwa kukaa, lakini hakusema ukiswali kwa kukaa kaa vipi. Swali almuhimu uitwe ni kukaa. Manake kuna wengine utaona wamenyoka magoti namna hii. Hebu mzee, piga magoti kimo kiwe kimeinuka, piga magoti kimo kiwe kimeinuka, bado. Ohe, umemwona ule? Ewa, hebu mtukue. Si umemwona huyo? Hela huyu tutamwambia yeye amekaa. Huyu utaita huyu amefanya nini? Huyu utaita amefanya nini? Huisi hata huyu huisi. Amesimama nusu, asanta. Manake huyu mzee nenda kuna salamu nusu.
Hela jamanini, hii ni tutaita vipi hii? Asikupiga magoti huku sikukaa. Yaani we polisi akwambie kae ukaa vile utakula makofi zaidi. Kwa hiyo hii jamanini haitwi Mtume ameswali, amesema swali kwa kukaa. Jitahidi hata kama utanyosha miguu, ngoja nyosha miguu sasa. Nyosha miguu kabisa yote miwili. Huyu amefanya nini? Amekaa lakini amenyosha miguu, lakini tutamuita amefanya nini? Hii ni bora kuliko ile ya kwanza, kwa sababu hii itaitwa amefanya nini? Kwa hiyo kokote design yoyote ambayo kwamba wewe utaitwa umefanya nini? Umekaa, kaa. Kuna wengine akikaa mpaka miguu itoke kwa huku, kuna wengine miguu itoke. Almuhimu wewe tutakuuliza hivi umeitwa umefanya nini? Umekaa, wewe kaa. Tumefahamu? Tumefahamu hapo? Sasa wenye kuswali juu ya kiti. Wenye kuswali juu ya kiti tushawahi kuelezea. Kuna masala kwanza, atakaa ndo afunge swala au atasimama afunge swala kisha akae? Tutakuuliza wewe, waweza kusimama ufunge swala? Sema mimi naweza. Manake kuna wazee, samahani mtanisamee wazee, pale mimi nikenda mimi ni huniukuu, lakini kwa yeye huniheshimu kwamba mimi mtolea darasa, nikifika hawezi kunisalimia kwa kukaa, hunisalimia atainuka tu anisalimie kisha akaa. Lakini ikifika wakati wa swala hukaa mwanzo, Allah, hey, nuka. Wewe waweza kusimama, huwezi kuendelea kufanya nini? Sasa funga swala kwa kusimama kisha fanya nini? Wazee wengi wallahi tena tunaona hukitengeza vizuri kile kiti kisha akaketi, Allahu akbar. Lakini ukitokea wewe atasimama afanya nini? Akusalimie. Makosa. Kwa sababu kusimama ni nguzo katika nguzo za nini? Za swala. La kwanza hili. Pili, sharuti ya takbiratul ihrami antakaa halatal qiyami, ni uifunge wakati ikiwa wewe umesimama kwa awezae kusimama. Wewe waweza kusimama kwa takbiratul ihrami? Huwezi? Waweza. Yule ambaye kwamba akiletwa huletwa amekaa hivyo hivyo, aitolewe kwenye kiti hichi aekwe kiti hichi, sawa. Lakini ule asimama kwa gongo, simama kwa gongo, pige takbira, kisha ndio ufanye nini? Ukae. Wajua kuna vitu viwili hawavitofautishi. Kuna kusimama na kuendeleza. Ye hawezi kuendeleza kusimama, tukwambia usiendeleze, lakini anza kufanya nini? Simama. Tumefahamu hapo la kwanza. Pili, mimi mpaka leo huitafuta wakiruku, sisi tukirukuu tuswalio kwa kusimama tunatakiwa tushike nini? Wao utafikiri wametia hina, mikono yote iko mbele namna hii. Umeona? Ngoja. Poleni wazee ya siku yenu. Umeona hii mikono weka namna hii. Wakisujudu, twende kwenye kusujudu. Sasa sisi tukisujudu huweka mikono kwenye nini? Ardhi, si ndio? Yeye akisujudu hatakiwi mikono iwe wazi, ashike ile ile magoti, kwa sababu yeye atakiwa ajipeleke paka ile hali ambayo kwamba urongo kwenda hivi na kushika hapa, wajipa balance ni wapi? Nimezungumza bila spika. Unapojipeleka bila ya kushika kitu, hebu wewe jipeleke wewe mzima, jipeleke bila kushika magoti na jipeleke ikiwa umeshika magoti, utakwenda zaidi ni wapi? Ha? Atakiwa ashike magoti, ajipeleke mpaka aona hawezi tena hapa, ataka kulia, zuia hapo hapo sasa. Hapo ndipo atakapo sasa. Wewe weka zengea makpen umaki, wewe ataka uende mpaka level 7, umefahamu ha? Lakini wewe utaona, manake wajua sijida siku zote yatakiwa iwe ni zaidi ya rukuu. Sasa mimi nikirukuu henda hapa na nikisujudu henda hapa. Sasa yao wataona mimi rukuu nimesujudu, ataiwa hii. Lakini ikiwa henda hapa ngaa sijida nende hapa katiti, au sio? Ili ipate onekane tofauti ya kurukuu. Sasa wewe ukenda hivi mikono ukiweka hivi hufiki mahala, lakini ukizuia hivi utakwenda.
Kwa hiyo si mikono waiweke wazi, ni mikono waishikilie magoti. Wenye kusujudu mikono washikilie magoti, kisha wapeleke. Na lau kama kuna kiti mbele yake aweza kuweka kichwa juu ya kiti ni bora. Tunene lau tukajalia sasa kuna sehemu amewekewa hata swafu za kikwao kwao, manake hizi ziti pia haziyatengezwa kimisikiti misikiti, manake ilikuwa taka ziti pia hawatokwenda wao haoni raha mpaka misikiti yao. Hizi ziti pia hazikutengezwa kimisikiti misikiti, lakini sasa ni jambo lazima tulikubali na sote. Mwenyezi Mungu atupe afya. Wao hawakutaka kuswali yula viti, lakini lazima tuwaelezee hukumu zao wazijue. Makosa makubwa haya yote ya kuweka mikono, ya kutoweka mikono nsahali, lakini lile la kufunga swala, wallahi wakosea wengi. Wakija tu atakaa na afunge swala, la simama ufunge swala. Sasa suala, je, kuswali juu ya kiti na kuswali chini kabisa kukaa bora? Ni suala sasa hilo. Awezao kukaa chini, kukaa chini kwake bora. Asoweza kukaa chini mpaka juu ya kiti, tutamwambia kaa juu ya kiti. Lakini awezao, kwa sababu chini ndio kukaa chini. Haya, mtu mwingine, mimi naweza kusimama na naweza kurukuu, lakini nikienda nkisujudu sitoinuka tena. Nikienda nkisujudu, manake mimi naweza kwenda tini. Kuna wazee waweza wakasujudu sida kwanza akaketi, lakini sasa akishakwenda tini hakurudi kitini, hatorudi. Na yeye kusimama afanya nini? Tufahamiane, tufahamiane vizuri. Mimi naweza kusimama na naweza kurukuu na naweza kwenda kusujudu, lakini nikisujudu ni mpaka nipate watu wafanye nini? Waniinue. Lakini nikiwa nitaswali ni rukuu, wakati wa sijida niketi tini, mimi naweza kwenda kusujudu tini, lakini nikiketi kitini kisha nitaweza kufanya nini? Muko nikiwa hapa kitini naweza kufanya nini? Kusimama. Lakini nikiwa tini sitoweza kufanya nini? Sasa bora tutunge sijida ipate au tutunge kisimamo akipate? Manake huyu akipata kisimamo hawezi kupata nini? Akipata sijida ndo kisimamo kile cha kwanza tu, zibakiazo zote atakuwa uko kule kule wapi? Manake hata kurudi kitini hawezi tena. Tumemfahamu huyu? Tutamwambia bora atunge nini? Simamo, kwa sababu kisimamo kuna mahala pa kusoma Qur'ani, na swala haswa yatakiwa iswaliwe kwa kusimama. Swali qaima, fa in lam tastati, huwezi ndo mwingine, lakini awezao aswali. Kwa hiyo kutunga kusimama ni bora kuliko kutunga kwenda kufanya nini? Kusujudu. Abdul Qadir, nimefurahi kuona. Mwenyezi Mungu atakupa afya inshallah na uzima. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Kwa hiyo sisi tutamwambia tunga kisimamo zaidi kuliko kutunga kufanya nini? Tumefahamu hapa jamanini? Siyapata hata mmoja akanijibu, maana haiyafahamika. Wewe una hali moja katika mbili. Imefahamika lakini kweli jamanini? Nyi wazee huko mlioko huko, nyi mketio zitini ndio yenu hiyo. Mzee umeifahamu? Umefahamu wewe uyaketi kitini uifanyisha tu. Kama naam? Shununa umefahamu? Ah, kimekupendeza kiti. Muhimu sana. Manake kuna watu wao huona mimi afadhali mmeshakwenda zangu tini, afadhali niketie. Amwambia awe afadhali ubakilie yu, usirudi tini. Yu ni muhimu kwa sababu yu ni mahala pa kusoma Qur'ani, na Qur'ani ndio kitu muhimu ndani ya swala. Na ndio kaona sasa swala kuswali raka nyingi na sura fupi fupi, na kuswali raka mbili na sura ndefu.
Swala za sunna sio swala zilothubutu baina madhara. Maana utaambia basi ona tarawih raka 8 bora kuliko 20. La, tukwambia tarawih raka 20 ndio ilothubutu. Lakini wewe unataka kuswali swala ya kawaida tu. Mimi nataka kuinuka ni swali swala za kawaida. Uzuri ni swali 100 kwa kulu Allah Allah, au ni swali raka 2 kwa Suratul Baqara na Suratul Al-Imrani na Suratul Nisa na Suratul Maida. Ala, zuri ni kile kisomo kikiwa kirefu mbora kuliko rakaa zikiwa nyingi. Tumefahamu? Tumefahamu? Kisomo kikiwa kirefu mbora kuliko rakaa zikiwa nyingi. Naam. Nani alikuwa ameuliza hili swala?